Barika, ubariki jamii zetu Bwana, ubariki baba zetu, ubariki mama zetu, wazazi wetu, watoto wetu, bibi zetu, wake wetu, waume wetu, katika jina la Yesu. Yeyote ambaye ameshikamanisha ombi Bwana na sadaka yake, ukamjibu kwa huruma na neema yako nyingi iwe juu yake. Bwana, tunaomba milango mingi ukafungue, hasa wakati huu wa likizo, tukapate nyingi ya kutumia Bwana, akiba na kufanya kazi zetu na kushikilia kazi yako mahali popote na kusaidia wanaohitaji. Tunaombea Bwana sadaka hizi zikubariki zinapofanya kazi yako ambayo umeikusudia Mungu. Utukufu ukakurudia ewe Mungu, na watu hao wote Bwana wakaishi katika siku nyingi wanapoendelea Baba kukutumikia. Katika jina la Yesu tumebariki sadaka zetu.
Amen.
Amen, amen, amen. Asante, you can take your seat. Mungu ni mwema.
Kila wakati.
Ya, na kila wakati.
Mungu ni mwema.
Maybe utaweka hiyo cable. Yeah. Patia Alex makofi. Sijapigia Alex makofi kwa muda mrefu. Amen. Nimkaribishe tena Pastor Kahiga. May God bless you so much. Amen. Namjua jina ndio sijui, lakini kwa sura na tumekutana. So may God bless you so much. Na Mungu aendelee kukubariki, maana umekuja mahali panapofaa na najua kwamba unautafuta uso wa Mungu. Atafutaye Mungu atampata. Amen. Na mahali pana wazee hapaharibiki neno. Amen. Karibu sana, may God bless you so much. Tunajua ni kanisa linapona, tunajua ni kanisa Mungu anainua wakati mwingine, na pia ni upanuzi. Kama nilivyosema, wale walitoka hapa bora tu wahubiri injili kabisa, mahali Mungu atawasaidia wapanuke, naye Mungu ainue wengine hapa wapanuke. Hiyo ni plus na hii ni plus. Kwa Mungu ni multiplication mingi. Amen. Na tunashukuru Bwana na tunaombea watu wote wawe salama. Amen. Sisi hatuombei watu mabaya, hatulaani watu, sababu watu wote ni wa Mungu na sisi pia ni wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeingia vizuri, tukaanza kuhubiri kule kwa barabara, tumefanya crusade pale, tukamaliza tukakuja hapa. Tutakuwa tukifanya hivi asubuhi by saa 4:30 tunamaliza, tunakuja hapa na maombi yenu tunasikia tu inatushikilia. Amen. So may God bless you so much. Mimi nawashukuria nyinyi watu kama the soldiers wale wa David, the brave soldiers. Mama Glorious, barikiwe sana. The brave soldiers wale walisimama wakasema na Daudi, hapana, kama uko na kiu, lazima tutaleta maji ya Bethlehem. Walipita majaga mingi, wakaenda wakateka maji mpaka Daudi akasema, oh no, siwezi kunywa hii maji, wamehatarisha maisha yao, nitaitoa kama dhabihu kwa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. The soldiers, the brave soldiers wako hapa. Niko na salamu za my wife, pokeeni, aliniambia niwasalimie. Yeye ndiye ako huko Mahiga Meru. Nashukuru Bwana sana kwa Wycliffe na Ihiga. Sasa Kahiga, Ihiga, Kahiga, hii familia ni moja. Na minister wetu Baraza. Baraza, unaelewa Kikuyu yote? Oh, asante. Tutaendelea vizuri. Na last time nilipokuwa hapa tumeendelea kuangalia habari ya Mkristo na upendo yule Mungu ako naye juu ya kila mmoja wetu, na the position Mungu ametuweka katika ufalme huu, na ile mambo gharama nyingi Yesu amelipa kwa ajili yako na mimi. Na hakuna kitu kizuri kama kuelewa the price that has been paid to you. Ile gharama imegharimika upatikane pale. Ile gharama imegharimika. Jana tulikuwa na mzee mmoja kwa mkutano. Nilikuwa na mikutano miwili jana. Mkutano wa kwanza na mwingine ulikuwa nyumbani ya viongozi. Yule wa kwanza mzee mmoja akasema, mimi naweza simama kwa wale watu wamelemewa na pombe, niwaambie jinsi ya kuasha na kuasha kabisa, sababu nilikuwa na kunyoga chupa 25 nikiwa peke yangu. Nikamuuliza, ukaniina? Kaniambia nilikuwa namaliza yote 25 chupa hiyo maji yote na tumbo moja.
Ndio. Akasema ni Mungu alinihurumia. Na mimi naweza ongea na warefu, niwaambie jinsi ya kuwasha pombe na kuingia upande mwingine wa afya nzuri na upande wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yeye anahesabu gharama, ni wapi Mungu alimtoa, vile alikuwa amejaribu na pombe, vile nyumba yake karibu familia yake ifujike. Siku moja maybe atakuja hapa atoe huo ushuhuda. Lakini sasa vile Mungu alimhurumia akamuokoa, ndangenda kuigua gĩcoka njohi-inĩ. Mwathani arogocwo. Kuna mtu anahesabu gharama. Praise Jesus. Unaweza hesabu gharama, nimetoka wapi, naelekea wapi. Hata kama makosa imetokea, unasema hata kama makosa imetokea sirudi nyuma. Na pia vile nimehubiri asubuhi pale, nilikuwa nimehubiri hapa, hata Mungu mwenyewe alihesabu gharama. Akaona ni kweli nilisema mtu huyu akigusa huu mti na akule matunda, the same day you die. Lakini akahesabu gharama, vile nilifanya kiakili, nikakusanya udogo, nikauba huyu mwanadamu, nirudi zero. Akafanya hesabu ingine, niokoe huyu, ni afadhali kitu kingine ipotee hapo. Afadhali wanyama wawili wakufe, lakini hawa wawili waishi. Alihesabu gharama. Praise God. Hata unaweza hesabu gharama. Kuna mahali hata mimi nilihesabu gharama, isipokuwa haikuwa yangu, nilihesabia msichana. Ameniletea barua ya resignation kwa kazi na analia machozi. Kaniambia, "No, no, no, Mr. Wairagu, I have to resign, I have to leave." Nikamuuliza, hebu leta hii barua, nikaisoma, nikasoma, nikaona tu clause moja. So and so hanitaki hapa. Na huyu so and so si mwajiri wake, ni colleague. Nikachukua hiyo barua nikairarua katikati. Nikamwambia, "Para Cecilia, huwezi enda. Umefanya kazi nyingi hapa sana. Umetusaidia tu sana. Na wewe pia Mungu amekujengea hapa. You cannot just leave. Gharama ni kubwa. Huyu ambaye anakusumbua ni colleague kama wewe." Nikamuuliza swali ya kwanza, ashawahi sema mshahara wako ikatwe? Hapana. Ashawahi sema mshahara wako unyimwe? Hapana. Basi mtu hapo akukufanya usumbuke, maybe mimi kama head teacher wako ama mkuajiri, lakini huyu ni mtu tu na amekukuta hapa. Nikamtuliza, tukaomba, akarudi class. Ni kuhesabu gharama. Praise God. Kuna mahali unaweza hesabu gharama vile uone tumekosana na bibi kidogo tu, lakini hii tumekosana haiwezi linganishwa na mahali tumetoka. Tumeungana na yeye, tumenunua iploti, tumepeleka watoto shule, watoto tuna watatu, tumewasomesha. Hii kitu moja kikombe tu, afadhali kikombe kiende, tuishi pamoja, gharama ni kubwa. Praise God. Leo na igitara ng'ondu enda na kiracia we. Hii Mwathani arogocwo. Unaweza kuhesabu gharama. Nayo hapa last Sunday nikasema Yesu alipoona ametukomboa na tumenunuliwa. The Bible literally says he purchased the church with his blood. Alinunua kanisa kwa damu yake. Na kununua kitu, you possess it. Hasa kama nilinunua hii tablet nikalipia gharama, it becomes mine. Na hakuna vile nitanyang'anywa. Kama ni yangu ni ya mtu mwingine akaitaka, unless alipe gharama, ama mimi nifanye uamuzi nimpatie bure. The church has been purchased. Sisi tumenunuliwa. Na ndiposa nikasema no way shetani anaweza ingilia kanisa. Na mimi sitakubali mtu ambaye ameamini anaweza kuwa possessed na pepo. You cannot be possessed by demons. How? Na wewe ni wa Mungu. Unless Mungu mwenyewe amekubalia mapepo ikuje, ikupossess, amekupeana. But he cannot do that. Yeyote ambaye amemwamini Yesu na amegharimikiwa na damu ya Yesu, ameiamini, amenunuliwa, amekombolewa, ni wake, anatawaliwa na Mungu. Lakini mapepo wanaweza ingia anywhere, mahali wanajua hapa hakuna mtu anatambua Yesu, huyu hajaamini, haamini amenunuliwa, tukae na yeye hapa. Lakini mapepo, what they can do to a believer ni kukusingizia, fanya hii kama vile ilifanya Hawa, ni kukusingizia, do this, do this. Wewe ukikubali utajipata, lakini sisi ni kukataa, our position resisting. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema tumepewa nguvu ya kufujafuja, nguvu ya kutawala, nguvu ya kujibariki, nguvu ya ulimi, tuko naye ya uhai na kifo. Ukinena kifo itakuja tu, Ukinena uhai itakuja tu. Job 22:28 ikasema, decree a thing and it will happen. Declare things. Sisi ni watoto wa ufalme, we are not slaves. Sisi ni watoto wa kusema no, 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 this door belongs to me, you must open in the name of Jesus. Bora ujue ni nguvu nani unatumia, ni nguvu ya Yesu, si yako. Bwana Yesu asifiwe. Na leo nataka kuendelea kumalizia hiyo part ya kwamba Mungu alitupatia nguvu, akainstall nguvu kwetu. Na kuna mambo nataka kutoa vizuri katika Bible. Kuna mahali nitasoma Biblia. James chapter 4 verse number 7. Karibu sana. James chapter 4 verse 7. Jakubu inya muraini wa mugwanja. James 4:7. Bible inasema hivi: submit yourself then to God. Resist the devil and he will flee from you. Hiyo tu inasema hivi, maneno mazito hapa, submit. Haya, hii story tumepewa hapa na Wycliffe, habari ya mzee na vijana hawa 1,000 na 6,000. Naye Mama Glorious amesema it is out of commitment. How do you commit yourself? Wanasema wao na Mary na maybe hata Evelyn, sometimes you are too committed na kazi zako, lakini kuna kazi ya Mungu you don't commit. Sasa kucommit ni kusema umechukua, ni part, ni sehemu ya maisha yako, you must do it. Kama vile mama anasema lazima nioche vyombo, hawezi lala before vyombo vioshwe. The moment you don't commit to that, ikurara hau itarĩ thambie na itingĩthambĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. You have to do it. Bwana Yesu asifiwe. Commitment ni kusema umeweka program, hii lazima uifanye. Na hii submission ni kusema I surrender, I cannot do it, I come to you. Ĩka nani ũrĩa ũkwenda. Niĩ rĩu nĩ nderemwo na ndingĩhota gwĩka ũndũ ũngĩ, ndeneana kũrĩ we, wĩke nani ũrĩa ngwenda. For example, niko na mhubiri nampenda sana, anaitwa Charles Maina, ako Nairobi. Akiwa mwana youth alikuwa chini yangu, mimi nilikuwa father youth. Na siku moja ametengenezwa na dunia, mambo imemsukuma, anakaa kanisa nalala kila mahali, anaomba apate kazi haipatikani. Alipoona milango yote ni kama imefungwa, yeye alitoka kwa kiti pale tukifanya sadaka. Alikuja na karatasi ameandika, mimi Charles Maina nĩ ndehotha kĩondo-inĩ kĩa mũhothi rĩu wĩka nani ũrĩa ũkwenda. Hiyo ni submission. Sababu aliambia Mungu rĩu nĩ ndehotha na tondũ ndingĩra kĩondo kĩa mũhothi rĩ, ndeikia hau na rĩtwa. Praise God. Alijisubmit. Akasema ni kama ile hivyo tunasema unifinyange jinsi utakavyo. Ni kusema ukifinywa kichwa nduranegena, ukifinywa kidole haupigi kelele, umeamua. You submit. Hii inasema submit then to God, kumaanisha you can submit yourself to many other things. Unaweza hata submit yourself to pastor. Kama vile nilikuwa nasema we must correct the gospel, Pastor Kahiga. Watu wengi wameenda kujisubmit kwa pastors, kwa prophet, kwa bishops, but you should submit then to God. Kusubmit kwa mtu umejipeana ni kama vile mwenye shamba ananunua kijiko kwa duka, kwa hardware, anaweka kwa store. Akitaka kuitumia kuchukua kwa bolea kwa ng'ombe sawa, kwa kuku sawa, kwa ubwa sawa, kwa shamba sawa, haiteti, hainunguniki. Imeenda kwa mwenyewe. James akasema, and James was a teacher, submit then yourself to God. The moment umejipeana kwa Mungu, Mungu anakupokea, and then from there shetani ni kama hana mipaka kwa Mungu, ataingia tu, atakukuta kule. Akikukuta huko, the moment you have submitted, resist him. Akikuja namwambia ti niĩ ndũraga nĩ Ngai ũtũra, kĩrĩa ũkwenda rĩu ũria Ngai, hĩtũka na hau ũmũkore ndĩ wake, ũrĩa ũkwenda naniĩ rĩ, thiĩ ũmũhoe rũtha, ndĩ wa I submitted. Na kusubmit ni kusema ũrĩa Ngai ekwenda rĩ, nĩ gwĩka ũguo. I submit your will.
I submit, najipeana mapenzi yako kwangu itendeke, ile mipango uko naye kwangu ifanyike. I submit unto you. Praise Jesus. Number two ni kumaanisha we have a duty to seek the will of God, and by his will we are overcomers. Sisi nasi tuangalie what is the will of God, na kujua the mapenzi ya Mungu ni kujipeana kwake. Mahali nilikuwa nasema mwambie Roho Mtakatifu, occupy every part of my mind, occupy every part of my heart, every part of my spirit, every part of my wealth, occupy everything, take full control. Chukua kila kitu, tawala Bwana, nitawale, chukua mikono yangu, move my hands, move my legs, mawazo yangu yote, tawala. Holy Spirit take over. Chukua, tawala Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna imbo tulikuwa tunaimba ya maombi, inaibwa Bwana Yesu tawala, Bwana Yesu tawala, Bwana Yesu tawala, tawala, tawala. Mimi sitawali, ni yeye anatawala. Na ile ingine tulikuwa tunaimba Dear Lord take over, Dear Lord take over, Dear Lord take over, take over, take over. Akitake over, ni yeye anaanza kushughulika hapo. Any demon inakuja kukutafuta, inapata mwenyewe yako wapi? Hata hakuna mwizi, ataangalia aone askari amesimama set, ako na bunduki, anamuona, ajaribu kuingia benki. Haitawezekana. Ataona hapa kuna hatari. Kuna pepo zinakuja tu, zinaona the way you have submitted to God. Hasina business na wewe, they just have to leave. Lakini zikipata hujaenda kwa Mungu kujipeana, zinaweza destroy mtu, especially wale hawajaamini. Resisting, saying is very strong to say no to what the demons influence us to do. Resisting ni kusema ni ile kukataa, na Kiswahili kizuri kile kinafundishwa na Ivan, sijui kama ni wa Kiingereza ama ni wa Kiswahili, kinasema abadan, kataa, nimekataa katakata, nimekataa kata, no way. Kuresist ni kusema hapa upiti, you are not crossing this mark. The moment you commit yourself to God and you submit, you draw a line. Kuna line unachora hapa ya kiroho ya kwamba hapa pepo hata akuje na enticement namna gani, pesa ya kupendeza namna gani, maneno matamu namna gani, kitu mzuri namna gani, na sina si apiti hapa na sichukui. Praise Jesus. Kusema nĩ njiganĩtwo nĩ kĩrĩa ndĩ nakĩo, kĩu kĩngĩ itarabatara gĩa caitani ndikwenda. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Resisting. Na ukiresist shetani, he will just leave. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja aliniresist na nitawaambia hii. Resisting ni kukataa mawazo yako. What you want, kile unataka nikufanyie ama tufanye na wewe, unakataa, unafunga mlango. Nimetoka kibarua forest, mimi nimefanya vibarua sana forest, kuchimba na kulima, kulimia viazi. Na nikimaliza usiku umeanza kuingia kagiza, na huko kwetu Madhera kulikuwa na forest, kuko forest inaitwa Hobe, na kuna mahali nilikuwa najua kuna ndovu. So nilikuwa nafanya bio nipite hapo before ndovu atokee. Ilikuwa karibu 6. Vile nakimbia nyumbani napata mama, mnajua wale mama wa kutoka kule Ishagi ni wenye nguvu sana na bidii nyingi. Amebeba kiondo nyuma na kimewekelewa juu ya kuni, na hapa mbele ako na mtoto. Ameweka kitu kingine ya nguo za mtoto hapa na chakula yake, anaenda hivi. Sasa mzigo ni mzito na jioni, anatembea polepole. Mimi nikaenda bio nikampita. Lakini conscience yangu, nafsi yangu ikaniambia that's too bad. Unaweza pita mama namna gani umwashe na unajua ndovu zinatokea hapa mbele. Rudi umsaidie. Nikarudi nikamwambia mama, njogu nĩ iroimĩra na haha ĩ, na rĩu mathaa nĩ makinyire ma njogu ĩ, na ndikwenda gũtiga gĩthaka ĩ, reke ngũteithie indo imwe, either kĩondo gĩkĩ na nguo ici cia mwana, kana ngũkuĩre ngũ tũhiũhahiũhe tũkĩre. Mama alitoa kamba hapa, unajua ameinama hivi, akatoa kamba hapa akaniangalia akijira, Tathi kuria guthiaga ndigithia. Hiyo ndio resisting. Nilikuwa nimsaidie mzigo tu, angalau mimi naelewa danger iko hapa mbele, nimsaidie tupite. Naye aliona kitu hiki vile aliniangalia na hiyo sauti Wycliffe. Sasa mimi kutoka hapo nilienda mbio asifanye kitu kingine. Na kama anaweza piga duru kutoka mtu mwingine, I risk my life. That is resisting. Resisting ni sauti utatoa, sura utatoa, mpaka pepo aone hapa hata sisi tuko kwenye hata. They were free. Bible inasema they will free. Sitatoroka. Daimono ciuraga. Kuonania hinya ũrĩa tũrĩ naguo. If we resist them, they have to go. Praise God. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo mambo mimi na sijaelewa sana mambo na deliverance, lakini naelewa ya kwamba before mapepo hata utolewe, unless wewe hujatambua hizi nguvu za Yesu ya kwamba uko nazo. This power haiko hapa kwa madhabahu, hatukujai kuchukua every Sunday. It is within you, iko ndani yako. Wherever you go, ukienda kibaruani, this power iko ndani yako. Kama pepo atatokezea kwa soko, you don't need to come to church ukimbie uchukue uende umpige nazo, ni hapo hapo, you cannot close here. Hii ni sehemu nyingine. Barua ya Yohana 4:4, First John chapter 4 verse number 4. Marũa ma Johana harĩa thutha hakuhĩ Revelation. Marũa make ma mbere 4 mũraini wa 4, Bible inasema nini? First John 4:4 inasema hivi: You dear children, watoto nyinyi wapendwa, are from God, nyinyi ni wa kutoka kwa Mungu, and have overcome them, na mshawashinda, because, sababu, the one who is in you, yule ambaye ako ndani yenu, is greater than the one who is in the world, ni mkubwa kuliko aliye katika dunia. Praise God. Mkikumbuka hesabu shuleni kulikuwa na sign inasema greater than, less than. Praise God. Greater than ni kama kitu kama hapa. Kakiangalia kanasema hii kitu iko mbele ni greater than kama kuliko iko hapa nyuma. Bwana Yesu asifiwe. John anasema dear children. Unajua jina dear mpaka watu wengine wamekosana kwa simu. Nikiandikia mtu maybe naandikia Evelyn message dear Evelyn. Alafu maybe na Evelyn ako na boyfriend. Naye boyfriend asome message aone wani umeandikiwa na pastor dear Evelyn, dear. Kwa mimi si mimi dear, ni jina linapiganiwa. Ni jina liko na udhamana, linahusanishwa na uhusiano wa karibu sana. Si ni kweli? Isipokuwa kuita mtu dear so and so si makosa, unamwambia wewe ni mtu wa karibu sana kwangu. Praise God. Hasa John akasema dear children, you are from God. Na nyinyi you are an overcomer. Mumemshinda nani? Aliye ndani ya dunia. Nyinyi mna nguvu nyingi kuliko yeye. Kile kiko ndani yenu, aliye ndani yenu ana uwezo mwingi sana kuliko yule ako kule nje. Kumaanisha nini? You should walk in confidence. Nitembee duniani na confidence ya kwamba maovu yote ninaweza ya maliza yote. No hote maũru mothe, magerio mothe no hote, ũru wothe ũngĩũrehwo nĩ ndaimono no hote. Mganga akiinuka nitamshinda, sauti mbaya ikiinuka nitaishinda, sababu aliye ndani yangu ni mkubwa kuliko aliye nje. Praise God. Mwathani arogocwo. Na kuna wakati nisoma hili neno nikiwa class 8. My first time kufanya fasting, kufunga, kula na kunywa, nilifanya nikiwa class 8. Sababu nilikuwa nimeogopa sana. Nilikuwa ninatishwa sana na msichana mmoja. Mimi nilikuwa school captain, naye alikuwa very good noise maker. So kila wakati nampatia punishment. Naye alikuwa amestudy kwa ile shule nilikuwa nasomea. Alikuwa ananiambia, ona waherithia, thiĩ wabici uthome notice board wone kũu index 003 gũkũ ndĩrahĩtũka. Mimi nilikuwa index 003. Sasa kila wakati ananiambia, ona wahihera, thiĩ ũthome index 003 gũkũ ndĩhĩtũkaga. Kuniambia huepiti hapa, hapa upiti. Sasa Nilijifunga siku ya rihasa. Nikaenda nikaambia Mungu ndikũrĩa na ndikũnyua. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, maũndũ marĩa njĩragwo nĩ kairĩtu kana kareke mahinge, reke ngahĩtũka. Alinitishia mpaka nikafunga. Na nikacheza na vijana wengine nikasahau niko kwa fasting. Nikakuwa na kiu sana, nikakimbia kwa mto chini ya shule. Kuinama tu hivi kuweka mdomo kwa maji. Ngeigua nderwo na mugambo na we fasting. Hey, ile maji ilikuwa nimechukua nikatema. Nikatubu, nikaendelea kuomba. Na niliomba sana. Na Ngai nĩanjiguire. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati nilikuwa naambia Mungu, usikubali ile maneno ninaambiwa na so and so, ndukareke mekike, ureke ngahĩtũka. Nilikuwa ninaamini nguvu iliyo ndani yangu ni kubwa kuliko ya huyu msichana. Huyu msichana ananiambia mambo ya kunifunja moyo, na mimi nataka mambo ya kunitia moyo. Na mimi sikuwa namuonea nikupatia punishment, ni kelele zake na tabia zake, na mimi ni school captain. Nakwambia wacha mtihani tufanye. Tukafanya siku ya kwanza Monday, Tuesday, Wednesday tukamaliza. Na tukitoka aliniangalia kaja, na ukumbuke wewe ni index 003 na toi manu. Kamwambia ni sawa, lakini hajui nilikuwa nimefunga. Wakati mtihani ulitangazwa watu waende barua shule, mimi sikuenda sababu bado nilikuwa na kauoga kidogo. Ngũthiĩ ngore mako hatirĩ. Nikakaa na nikatembea kwa barabara, nikakutana msichana mmoja karibu na mahali shosho alikuwa anakaa. Akaniambia, ya Isaac, hujaendea barua? Nimeona yako iko hapo kwa meza. Kimbia. Haki nilitema bio mpaka shule. Kukimbia nikapata niko na barua na nimeitwa Kimathi High School, iko kule Ihururu. Hey, kuangalia hiyo barua nikaangalia ni jina yangu, nikaona marks zilikuwa sawa, 476 out of 700 iko sawa. Nikafunga barua. Unajua nani wa kwanza kupelekea barua? Ndatwaire mũirĩtu ũcio wao mũkawa-inĩ. Nikifika kwa hoteli nikaingia pale, alikuwa kwa counter, nikamwambia Wangari. Akaniambia, hebu leta nione. Hey, nikaenda akafungua akaona nimeitwa, akaniambia, ni Ngai wako agũteithia. Nikamwambia ndio, Mungu wako amenisaidia sababu aliye ndani yangu ni mkubwa kuliko aliye nje. Hata mtu akikwambia hautafaulu, wacha kunyamazisha huyo mtu, wacha aseme. Na wewe enda useme mazuri. Ukisema hapana, the God who is in me, I will make it in Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Ukiambiwa utaenda uanguke, wewe enda useme, usiambie mtu hapana, please don't tell me that. Usiniambie hivyo. Wewe enda usimame. Katika jina la Yesu, na Yesu ishie ndani yangu, na Roho Mtakatifu akili wangu, mimi sitakufa, nitaishi in your name Jesus. Hiyo nguvu yetu nilisema inatumika na kunena. Praise God. Tunahitaji matendo mazuri, but our victory comes out of confession. Lazima unene. Praise God. Hata biashara yako ikikwama sana, inene. Simama hapo, ambie biashara, simama hapo. I declare to you now in the name of Jesus, kutoka leo wewe utanihesabia faida. Hauishi, haumaliziki, unapanuka. Mambo itatendeka. Sababu sio wewe unatenda, yako ni kusema, aliye ndani yako atatenda. Sababu ni mkuu kuliko ya dunia. Praise God. Kuna mahali nilikuwa naishi na my mom. My mom alikuwa anasumbuka sana. Na siku moja amepelekwa Karatina Hospital, ikasemekana kuna kakitu kamekwama kwa koo hapa. Kumuuliza uliza, akaniambia kitu ambacho kiliniudhi sana. Akaniambia hapana, nimekumbuka. Nilikula chapati kwa so and so, na hiyo chapati aliingia kwa next room, akatoka na hiyo chapati akaniletea. Lakini watu wengine walikula chapati zilikuwa kwa meza, mimi nilitolewa yangu huko ndani. Akaanza kuleta mambo, amerogwa. Si niliamini. Nilikasirika sana. Tuliomba, tukaomba, tukaomba mpaka nikafanya kitendo cha imani. Nilifunga tena. Sasa nilikuwa nimekomakomaa kiimani. Nikafunga nikaambia Mungu, sababu nasikia area hii ndio iko na waganga wengi, nataka uniweke kitu hapa.
Na mimi nitakuwa nikiangalia watu macho kwa macho. Natembea, napitia hii barabara, napitia hii ingine, sababu kulikuwa na watu wengi. Na kama kuna mganga tutakutana yeye aniangalie. Uganga wake unaishia hapo milele na milele, amen. Aki nilisuguka na hiyo nguvu. Na niko na ihe ciĩtĩkĩtie mwathani ũcio maũndũ manene. Bwana Yesu asifiwe. Niliamini hiyo. Na nikazunguka hiyo mji, nikazunguka nikikutana na mtu kwanza nataka kumwambia we mwega wake maito. Waniangalie macho kwa macho. Niliamini kama uko na uganga unaishia hapo. And I'm telling you, mambo ya uganga sehemu hiyo ilikwisha. Praise God. Kwa sababu ile nguvu tuko nayo ndani yetu ni kubwa kuliko ya mtu wa dunia. Tulienda Mombasa, Sunza kufanya mission. Tukafika Changamwe, tukaingia kaboti, tukalipisha 40 bob. Washa kaboti kasonge. Mpaka nikauliza yule tulikuwa na yeye, Desho, huyu mtu wa boti amejua kufanya hesabu ya hii fare. Sababu tumeenda over 1 hour. Na bado kana gruma. Tumeenda, kumekuwa usiku. He, gemoria 40 bob huko guothe. Na nikaveturu. Kaniambia hiyo ndio price ya hapa. Nikajua wao watu wamefuka kabisa mpaka akili. Kufika kule mimi nikapewa kazi ya revival ndani ya kanisa. Ilikuwa kanisa kubwa sana ya Methodist, ilikuwa imejengwa 1947 huko Sunza Mombasa. Mimi nikapewa revival ya kufanya siku zote 7 hapo. Nilikuwa nahubiri usiku. Mchana na mimi natembea huko. Sasa nikiomba mambo ya revival jioni, nikiombea baada ya kutoka door to door. Na tukifika one of the missionaries tulikuwa na wao ametuambia hapana, lazima tuchukue hatua imani hapa, tujianointi miguu, sababu waganga wa hapa wametoa ibada kubwa sana, watu angamize. Wamesema tukiingia hatutoki. Na unajua hii sehemu watu wamekubaliana, wameamini, waganga ndio wanasema. Na sisi tukaomba sana. Na mimi nikizunguka huko naona kaburi ni nyingi, watu wanakaa kama vijiji na wamepewa kaburi cemetery site. Hizo kaburi zote kulikuwa na moja tu imejengewa kanyumba kama ile crash ya zamani, kamewekwa kosibili ya mawe, tuvikingi na karufu. Kanakaa gebo hivi, ni kama zile crash za zamani unaziona. Alafu hapa juu pamewekwa mchuka ya red, scarlet red. Nikaiangalia, nikashikilia hapo, nikasimama hapo, nikaizunguka, nikashindwa, mbona hii kaburi ni so special? Mzee mwingine akipita hapo Mduruma, nikamuuliza, mzee, habari? Unajua atajua tu mimi si wa huko, sababu Kiswahili yangu na yao, hui, itiganite ta thĩ na igũrũ. Nikamwambia hii kaburi mbona iko na shuka na ni tofauti na zingine? Akaniambia ilibidi sisi tutoe mali zetu tujengee babu aliyelala hapo na tumfunikie na hiyo shuka, sababu usiku akihisi baridi anachukua watu wa binti zetu wote wanalala baharini, na mchana akichomeka na jua, hii shule hapa anahangaisha watoto wote. Hey, hiyo kitu iliniingia mpaka kwa roho. Tukiingia kwa mkutano, nikaongea na hawa missionaries tulikuwa na wao habari ya hii shule. Tukaingia kwa hiyo shule, shule kila dirisha imefujwa. Tukauliza habari, miaka 11 hiyo shule hakuna mtoto amepita class 8. Saa 8 hawasomi, ni watoto kugaragara huko, ati ni mapepo inawaangamiza, wanapiga kila mahali na mawe, walimu wanapigwa, shule lazima inafungwa. Wanasoma masaa kidogo asubuhi before mapepo aingie. Hata wakijenga hiyo hiyo pepo bado ilikuwa inasumbua watu. Tukaenda huko tukaombea, na tunaombea bila idhini mpaka ya walimu. Hakuna mwalimu. Ofisi ya head teacher tunaingia tu, milango ilikatwa. Tunaingia tu tunaombea huko. Mimi ndiye niliombea mpaka show. Nienda mpaka Uaino, nikaenda show za wasichana, tukaomba, tukaomba, tukachukua kitendo cha imani, tukaenda kumwaga mafuta huko, tukisema tunatakasa katika jina la Yesu, tunatumia nguvu ya aliye ndani yetu. Siku ya mwisho tumeitwa na mkuu wetu, amesema leo ni siku ya mwisho na tunaenda kufanya ile ibada yetu. Mimi siku nimeenda nao wakati mwingine, na akapeana mashauri, na hiyo ibada tunafanya, usiwahi sema kile utaona, bra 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 bra. Akauliza nani amesikia kama ataenda?
Mimi nikashukua mkono wangu nikasema hatuendi sababu niko na shida ya kuongea. Ile nitaona nitasema tu. Nikaambiwa wewe utabaki. Mimi nikabaki nikaombea. Wakaenda, walirudi karibu saa 8 usiku. Kaenda kulala. Wamenyamaza pi, haongei. Asubuhi nikaambia my friend Rachel, nikamwambia hapana, hatuondoki before tuharibu kitu kwa pale. Kuna kaburi hapa na hiyo mawazo imefuga watu hawa sana. Kwa hivyo ibada ile tunafanya leo tuwatoe ile mawazo ya kwamba hakuna babu anatoka pale kwa kaburi anakuja kuharibu hapa. Tumemaliza hii yote. Kaniangalia, kaniangalia, kaniambia Isaac, hata kama tulikuwa tumesema hatutasema, sababu umetaja, wacha nikwambie. Hapo unasema ndipo tulikuwa usiku. Sababu hiyo sio kaburi, hiyo ndio madhabahu ya waganga wa hapo. Na tulienda hapo tukatoa shuka, tukapata mchanga, tukatoa hiyo mchanga, tukakuta wamechinja mbuzi mzima, wamemzika chini kabisa, wameweka hiyo mchanga, alafu wamefunika. Na hiyo mbuzi ilikuwa imeitishwa watu hapo wote, ikafanyiwa ibada. Imagine waganga wanatoa mbuzi, hawakuli nyama, wanachinja, wanamwaga damu hiyo hapo. Kuna vitu nyingi walikuwa wamefanya na kupanga panga nyama na namna fulani. Walienda kumwaga mafuta hapo wakiombea. Unajua walikuwa wakichinja, kupanga nyama, wakisema maneno. Wanamwaga damu wakisema maneno. Nao hawa walienda kufukua zile nyama wakinena maneno mazuri na kuharibu, sababu ibada ambayo inatolewa kukunena unaiharibu na maneno. Praise God. Wakaiharibu kabisa na maneno na nguvu ya Yesu. Na hao ni watu werevu wanatumia science. Sababu unajua ukisika nyama na mchanga hata hizi ya kuharibi pale hata hainuki. Si ni kweli? Si hata ubu anafichaga nyama kwa mchanga. Nikajua naye ni yake kidogo none gukwira andu hakiri. Na wanatumia mali ya watu wote hapo, wanashika mateka akili za watu wa mji huo wote wazunza hapo. Nikamwambia hiyo ni nguvu ya uwanga. Na kama mliharibu, tuseme amen. Tulienda kuambia na tukasema sana. Nakwambia tukitoka huko baada ya miezi 2 waganga kama watano walikuwa wamezikwa. Ile shule ikafanya renovation mpaka leo huwa anasema please leteni wale missionaries huku. Shule inaendelea vizuri, makanisa ilikuwa inafika rento haisongi. Kanisa zimejengwa huko na hata ile tulianzisha huko bado inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini hiyo? Ile nguvu tuko naye ndani is greater than ya aliye nje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usiwahi nyamaza. Amen. Na shetani, kuna mtu mmoja anaitwa Reinhard Bonnke alisema mapepo hawezi sutuliwa na wewe vile umeokoka na vile unakaa na kusoma Biblia, wanastuka vile unaongea. Ukiongea ni mishale na makombora inawapata, lakini unapenda sana Wakristo munyamaze di leke ciume nene ndikwaria ĩingĩũkĩrĩrwo. Kama unaona pepo na tawala, you must speak. Na Bible inasema Revelation, ona mahotani na ũndũ wa ũira wa tũnua twao kumbũra. Praise God. Yes, ya kwamba aliye ndani yetu ni mkubwa kuliko aliye nje. First Peter chapter 5 verse 8. Petro wa mbere 5 mũraini wa 8. Bible inasema nini? The Bible says, be alert and of sober mind. Your enemy, the devil, prowls aloud like a roaring lion, looking for someone to devour. Angalia vile mzee anasema. Anasema be alert. Be wale wamesoma shule na wale wameenda polisi na wale wameenda training tofauti, kuna command moja inaambiwa alert. Alert ni kusema sasa be ready kusikiza ni nini inaendelea. Be alert. Be, ukipewa another instruction you are ready to obey it. Kuwa alert, kuwa nini? Kuwa vigilant. Kuwa mtu wa kuna huyu deputy, the former deputy Gachagua ameanzisha chama inaitwa DCP, sijui inamaanisha nini, lakini sign ameweka usikio hivi na mkono hapa, atisikiza ground. Kuwa alert, kuwa ukaa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Naye hapa Peter anasema be alert, be alert. Kuwa alert ni kuwa ni ureigua, ni weiguite. Nothing can happen useme nyuma toro ndinaigua. Kuwa alert Ni kumaanisha you are sensing everything happening in the spiritual realm and in the physical world. Being alert ni kumaanisha unakuwa vigilant. Kuna kitu tukifanya management ilikuwa inaitwa dog inspection. Ukiwa leader unafanya dog inspection. Dog inspection ni analogy kusema ukiangalia ubwa, kama tuko na ubwa hii kanisa na analala hapa na ni wa kanisa hii, na si vibaya kuweka ubwa wa kanisa akaage hapo. Akifunguliwa kamba hivi atakimbia, anaenda kwa ile kona, anafanya kitu hapo, anakimbia, ananusanusa, anafanya kitu hapo, ana mark boundaries, anaangalia sehemu yake yote, anajua nini ilipita hapo siku, nini iko hapa si mzuri, ananusa, anafanya inspection, what is new here, what is strange here, kila kitu iko sawa. Niguo ngui ciĩkaga ciahingũra hwaĩ-inĩ, si ndivyo zinafanya? Wale wamefuga ubwa, ukimfungulia nyumba tu hivi anazunguka the whole compound kwao, akinusa, na akipata kuna ubwa mwingine alikuwa amepitia hapo, atanusa nusa nusa hapo na afanye kitu hapo, anamark boundary ya kwamba akirudi tena ajue hapa kuna mwenyewe. Hii inasema be alert, be kila kitu kinakuhusu, be alert. Kwa najua siku moja nilikuwa nimeamuka mpaka naenda kwa bedroom ya watoto usiku, nasikia tu siku nzuri, naomba hapo kwa bedroom, naweka mkono nasema, in the name of Jesus, enemy, you have no power, you have no right, you have no authority to come to my children when they are sleeping. Na hapa uhame katika jina la Yesu. Unakuwa alert. Na Mungu wetu anatusaidia sana kuwa alert. Hakuna jambo zinazofanyika, most of things zinazotuhusu zikifanyika lazima tunapewa alert na Roho Mtakatifu akuhusishe something is not right. Rĩmwe ũkaigua thayũ nĩ wora, njuĩrĩ nĩ irambarũrũka, wĩna gĩthagathago ũraigua ta wĩhĩtie na ndwĩhĩtie, something is not okay. Hakuna haja ya kuanza kutubutubu hapo. Kama ni hatari ni hatari, simama. Father, in Jesus name, naomba malaika wengi sasa wasimame kila mahali, kwa watoto wangu, kwa mali yangu, kwa afya yangu, kwa mzee, kwa bibi, kwa kazi, kwa mwajiri wangu, itora letu, kanithaini, everything that unajua ni yako. Fanya inspection, be alert, sense kila mahali, tumana, sababu malaika ni servants. Anasema tena be of sober mind. Sober. Tumetumia sana jina sober. Wewe ndũrĩ sober. Wewe si sober, ni kumaanisha unakaa mrefu mrefu. Wewe si sober, kuwa sober, kuwa unaambia mtu maneno hashiki, unamwambia tako about tuke sober, kuwa sober, kuwa sober. Hii inasema be of sober mind. Akili yako uitumie vizuri. Na Paulo amesema hata nikiomba I also engage my brain. Na pia tunasema katika faith, faith is plus faith and reasoning. Lazima una reason mambo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima una reason. Angalieni mpaka Petro. Petro anafuata Yesu mpaka anamwambia abaro ame Yesu, ithuĩ watuona haha twatigire gũtega thamaki, tũgĩtiga atumia aitũ na indo citũ tũgĩkũrũmĩrĩra, nĩkĩ tũkona? That was reasoning. Hapa haikuwa na faith, alisema hapo ni reasoning. Aliangalia kama mzee, hey, ile biashara tulikuwa tunafanya na kazi zetu tulikuwa tunaenda kwa bibi zetu anytime, watoto walikuwa wanatuona anytime, but now huyu mtu tumefuata, we have left all. Hebu ni kwanza tujiulize swali, tondũ tũkũrũmĩrĩire rĩ, tukona kĩ? Hata Yesu aliwajibu vizuri, aliwaambia ngũmwĩra ũũ, hakuna mtu ameacha bibi, ameacha bwana, ameacha baba na mzazi, nyumba na mashamba na mali, ambaye hatalipwa mara 100 hapa na ongezeo uhai wa milele. Si ni kweli? Ni amacokeirie akimera there is hope and there is reward. Hiyo ni reasoning. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukisonga sana na Yesu uone kuna mambo haibadiliki, ni vizuri kusimama. Yesu ndoka kama pasta mwingine alikuwa amehubiri siku nyingi sana, hakukuwa na breakthrough. Sasa alienda kwake kwa rumu, akafuga nyumba, bibi alikuwa hakuweko, ni alikuwa kwa nyumba, akachukua viti viwili, akaweka moja hapo na ingine pale, akaketi, akaambia Mungu, nawe Ngai ũka ũikarĩre gĩkĩ, ndĩna ciũria. Sasa akamuuliza maswali, unaambia Mungu, Mungu nimekufuata, lakini kuna mambo naona haibadiliki, no nginya ũcokerie anja.
Either akwĩre neema yangu inakutosha, my grace is sufficient, ama kwambie this battle is over, ama kwambie I am taking over, ama kwambie nilikuwa nangojea uniambie hivyo, sababu ni baba mzazi tu, ni mzazi tu. Ona kuria aciari matũraga matarĩ mahe mwana kanyamu na nĩ agimarire nginya mwana oka kũria baba biũ nĩ ndutire nderu, ndĩna mũtumia, ndĩna ciana, ũnyendagira atĩa? Kuna mtu mmoja kanisani kwetu Mahiga Meru alinipata tu akaniambia, sasa pastor, niko na swali. Nikamwambia lete swali. Kaniambia sasa, nimekufuata siku nyingi na tumehubiri na wewe, tumesoma na wewe, no maũndũ makwa rĩ ũmeciragia atĩa? Aliniuliza hiyo swali sasa hiyo mama. Sasa nikamuuliza, yani namna gani? Mambo na kuhudumu. Praise God. So aliniuliza swali sababu aliona tumeenda naye sana sana sana, lakini sijaimwambia kuwa minister, kuwa deacon, kuwa pastor, mpaka akaniuliza unyendagira atia? Sasa nikamwambia maybe sina mpango yako, Mungu ndiye ako na mipango. Tondu riu niĩ nĩwamenya huwezi ita mtu. Bwana Yesu asifiwe. Itabidi tu mtu ajitolee na asikie Mungu nigetha ndagakwĩre atĩrĩrĩ, tiga nĩwe wanjĩtire rĩ, maũndũ matingĩoni. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo alikuwa na haki ya kuniambia hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Siku nyingi tuko naye lakini unyendagira atia? Hata unaweza uliza Mungu, tumetembea na wewe, tumetembea na wewe, lakini naona this and this is not right. Unyendagira atia Ngai? Mungu wetu ni baba mzuri, anatusikiza. Bwana Yesu asifiwe. Nikienda kumalizia nitataja tu mambo utaenda kujisomea ya kwamba hapa tunaambiwa kuwa alert na uwe na sober mind ni sababu ya kitu moja, ni shetani. Ati huwa anazunguka zunguka akitafuta mmoja wa kumali. Na ndipo nilisema hakuna, there's no way ukiwa umeamini Yesu na wewe ni wake, shetani atakuingia ndani. Lakini kila wakati atakuja akitafuta tafuta kama anaweza pata opportunity akuangamize. Hata ukisoma mahali Yesu aliachana na shetani baada ya kujaribiwa, Bible says and the devil left him for a time looking for another opportunity. Kwa hivyo shetani alienda, hakuachana na Yesu, alienda kutafuta another opportunity amkujie. Na Yesu naye akasema mapepo ikishatoka mtu inaenda inazunguka jangwani, lakini inafika wakati nasema ehe, wacha turudi kwa ile nyumba yetu tuone kama iko sawa. Kama itakuwa empty tuingie ndani. Praise God. Hey, mapepo kile anaweza fanya ni kuja kutafuta kama anaweza pata kanafasi. That is why inasema be alert. Be alert. Sababu devil anatafuta sana. Haya, Ephesians 6. Hiyo nitakusihi uende ujisomee kuanzia mstari wa 11 mpaka mstari wa 18. Bible inasema nini? Habari ya kupigana na zana za vita. Bible inasema, especially verse number 12. For we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of darkness of this world, against the spiritual wickedness in high places. Ya kwamba sisi sitaki kutumia jina kupigana sababu jina leso sijui Kiswahili kinasema nini. Hiyo mstari wa 12 Efeso 6:12 inasema ni kupigana ama ni kung'ang'ana? Kung'ang'ana. O si kupigana? Struggle. Kiswahili inasema kushindana. Si kupigana. Praise God. Sababu kuna mahali naona kama tunakosea tukiuga ithuĩ tũrũaga na shaitani na maroho makũrĩa, we cannot. Sisi hatuwezi pigana vita na shetani. Hiyo nguvu hatuna. We don't. Lakini hapa tunaweza shindana, tunaweza struggle, kung'ang'ana, kufanya nini? Lakini the real fighting, that one we may not do it. Wakristo hiyo level ni kama hatuna, but we wrestle. Wrestling ni kama kugiana. Kufanya nini? Wanataka kuchukua hii na mimi nakataa, wanataka kupita hapa na mimi nakataa, lakini mambo na kupigana kupigana, hiyo ni kazi ya malaika na wanapigana huko, wanajua hiyo vita. Sisi hiyo vita hatujui. Praise God. Sisi yetu ni kugiana na mahinya maya. Praise God. Na kugiana kwake Tunaambiwa tuchukue zana za vita na zimeandikwa hapo zote, uende usome. Na ya kwanza inasema ni truth. Ukitaka kumshinda shetani, kuwa mtu wa ukweli. Na tumeambiwa hapo na Minister Barasa, have the truth. Na inasema ni belt, inasema ni nini? Ati mwehoi mũcibi wa ũhoro wa ma. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa ukiota usiku uone mshipi yako imelegea, ama uone uko na nguo na unasikia mshipi hakuna, inastahili kuwa na mshipi, ni kwĩrwo ũrerwo ongerera ũhoro ama. Praise God. Two inasema peacemaking, na mchukue ile kitu ya kufanya amani. Peacemaking, peace. Peacemaking. Na Bible inasema blessed are the peacemakers, for they shall be called the sons of God. Ati kubarikiwa ni wale wanaounganisha, sababu wataitwa watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa nataka mnijibu hapa. Hapa inasema na nyinyi muwe tayari kuwa na amani, mfunge viatu vya amani, tembeni kila mahali na amani. Wherever you go, take peace. Take peace. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali ni jana nimepokea simu. Hey, simu kali sana. Niko kwa ofisi na hii simu inaingia hii masaa. Ai. Nikashukua tu. So and so akaniambia, pastor, nataka uniambie sasa nimefika mwisho. Ndĩrenda kũraga mũndũ kana ngue. Hey. Nikamuuliza uko na namba ya Safaricom? Nipatie. Wacha nikupigie sababu nilikuwa na minutes. Nikamuuliza atawajira atia? Ndakwira ndĩrenda kũraga mũndũ kana ngue. Na sasa huyu ni mama na anapiga simu kwa hasira nyingi, hasira nyingi sana. Na mimi niliongea hapo na amani na imani. Nikamuongelesha, akaleta telele, akaleta, alianza huko juu juu juu. Vile tunaongea nasikia anapungua, vile tunaendelea nasikia Roho Mtakatifu anaingilia, vile tunaongea nasikia hii vita inashuka, mpaka mwisho akaniambia thank you, ndaiganira. Bwana Yesu asifiwe. Tuliongea hata kama tuliongea karibu dakika 40 hivi ama 1 hour. Ai, amani ilifanya ile vita yote ikashindwa. Mama baada ya kuwa na majuto na nguvu nyingi na bitterness ya kwenda kuua, akasikia atampokea. Mwathani arogocwo. Ni nini hiyo? Peace. The moment unapata watu wawili wanazozana, uwaunganishe ama we uwe ni daraja ya upatanisho, watu wanazozana, ulete amani, you are called the child of God. Unapiga na vita, unaishida. Praise God. Kumaanisha kama wewe ni mtu wa fujo, you are the child of the devil. Todo I call blessed are the peacemakers, for they shall be called the children of God. Then kurumo ni arĩa marehaga fujo to magatuĩka ciana cia ũcio mũũru. Tũtingĩenda tukinye hau. Hiyo ingine inaitwa mchukue imani. Utilize faith. Utilize faith. Na faith ni kusema kile kitu tunasema whatever is beyond you and your capability and your power, leave it to God. Ile mambo ambayo inazidi uwezo wako, hiyo achia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Imani, sema imani. Haya, niwapatie mfano mmoja wa imani. Imani ni kiria kindu kiria gitari ho wone ta kiho. Siku moja nimeajiriwa hapa na Rumoro. Na shule ni ya boarding, na mwenye shule ni mzee rafiki yangu sana, lakini ameniambia Wairagu, tondũ ũramenya ũmũthĩ ni visiting, na ũthiaga Saturday we, ũmũthĩ ndũkainũke nginya mũciari wa mũico ariuma gũkũ. Nikamwambia ndio director, istoki mpaka wa mwisho aingie na atoke. He, walikuwa wameanza kuja lakini wanamaliza mapema. Nijua tu watamaliza mapema. Lakini walikaa, watoto wale hawakuwa wamekuwa visited, wanakaa hapa kwa ofisi. Kamoja kamekaa mpaka 5:30. Nikamuuliza Angela, na mama yako anajua leo ni visiting? Kaniambia ndio, lakini sana sana anakuwa na lessons za masaa haya. Hey. Tukakaa 6 kiingia, ndio nikasikia hodi kwa gate. Pipi pipi. Kufungua ni mama Angela. Ameingia. Alikuwa ni instructor huko polisi Kiganjo. Kuingia amekuja ameingia kwa director, wana boga na boga, alafu anaona mtoto na alikuwa anataka bebe mtoto aende naye amrudishe Sunday. Nikajua hapa Mungu wangu ametembea. Huyu mama akitoka na mimi naambia director huyu ndio wa mwisho. Anipatie lift, aniweke Kiganjo hapo pengine nijipange niende Ndaragwa.
Vile niliingia kwa director, kumbe naye mtoto alikuwa ndani ya gari. Kutoka ndio hiyo gari inatoka kwa gate, hui, imeenda. Na sasa usiku imeingia. Na mimi lazima nihubiri Sunday Mahiga Meru. Niliambia director ndio hiyo, wacha niende. Akaniambia ni sawa, enda. Ona ajiria kama na ali uthi no thina wega. Alijua ni masaa ya usiku siwezi enda. Mimi nikachukua briefcase yangu, nikatoka kwa gate, nikaita kaboda, nikaambia boda niweke Naro Moru town. Nilikuwa na pesa yake nikamlipa. Nikamwambia usiniweke hapa kwa stage, hebu nipeleke pale mbele, kuna mahali kuna kaikute pale mbele. Nikamwambia niweke hapo. Sababu hapo nikisimamisha gari ile itanibeba, si ya kunitisha, ni ile itanipeleka mpaka Nyeri. Akaniweka hapo, akaniambia na hapa ni mbali sana ungekaa stage. Nikamwambia hapana, hapa. Kushuka, nilianza kutembea nikielekea Nyeri na usiku imeingia. Nikaenda kamteremko iko hapo na pale kuna National Oil iko pale. Nikaenda nikasimama hapo. Nikajua hapa hakuna gari itaniambia inanibeba initupe kwa barabara. Najua ni usiku na magari inakuja na mataa. Nasimamisha gari. Ya kwanza ikapita. Nasimamisha yeni sababu sitabui, naona mataa, najua hii ni gari, hii si pikipiki inapita. Lakini gari ya tatu ilipita alafu ikasimama huko mbele. Nikasikia mabreki. Nikaenda kukaribia, ilikuwa ni Land Cruiser ya GK. Nikaambia nitaambia naenda Nyeri. Kuenda hapo kwa mlango, kioo ikateremka. Before nijiseme, dereva ndiye aliniita kwa majina. Akajoria Wairagu, nikiureka barabara utuku na wewe nduri traffic. Nikamwambia naenda nyumbani. Akaniambia panda hapa. Nikaingia. Huyo mzee ni mzee tulikuwa tumeomba naye mahali tulikuwa tumeketi kwa bao tukiulizana, walikuwa na shida na mwalimu mwingine sababu watoto wao walikuwa wanaenda form 1 na mshahara mahali tulikuwa ilikuwa kidogo sana. Nikaambia hapana, aminini Mungu, aminini Mungu na tuombe hapa. Tukaomba wakati wa kukunywa kauji ya saa 4. Tuliomba Ngai ndukarekea magaconoka ciana cio igĩthiĩ form 1. Pesa ilikuwa nyingi. Hiyo Disemba aliitiwa interview hapa Nanyuki kwa ofisi ya serikali ya Office of the Vice President, Arid and Semi-Arid Areas. Naye yule mama naye alifanya interview ya TSC, wote walipata kazi Januari. Kwa hivyo mishahara ya kwanza Januari iliwasaidia kupeleka watoto wao February form 1. Sasa ndiye huyu alikuwa anaenda nyumbani wiyũmĩrĩrie na ni karibu na kwetu. Na yeye alikuwa ameambiwa na mkubwa wake Monday 6 morning ampate Nyahururu. Akaamua aende alale kwake. Monday morning amchukue Nyahururu. Yeye ndatwara Land Cruiser mpaka kwangu nje. Nikatokea nikauliza mama akaniuliza, woka nake? Nikamwambia, tutige. Huyu mzee alikuwa ametoka kwa gari akaingia kwa nyumba. Nikamwambia tumekuja na huyu. Kutoka nje ni gari ya GK. Imeandikwa Arid and Semi-Arid Areas, Office of the Vice President. Hiyo ni faith. Bwana Yesu asifiwe. Ni ima. Siku ingine tumefanya ibada Mahiga Meru na mimi narudi huku Naro Moru. Ile pesa imehodhoa hapo, nilikuwa natarajia nitapata 200 ya kufika hapa Naro Moru. Lakini ile pesa ilitolewa sadaka siku hiyo, kulikuwa na watu kuna shida kidogo hapo, nimelala bila kula haria wiki refu twahothaga ndagaga mbia icio kanitha-inĩ hau nja. Sababu huyu amelala siku mbili bila kula, huyu ako na shida. Sasa unagaia 10, shilingi 5, kuburi ile ciana kona nyingi hivi hivi hivi. Alafu naona tu kuna dhata inabaki inapea mama bibi yangu aende Ndaragwa. Sasa niligawa yote ikaisha. Nikaona bibi ako na dhate ya kuenda Ndaragwa. Sasa mimi kufika hapo Mahiga Meru sinamwambia kwa heri. Na mimi nilikuwa nataka wapande gari kwanza waende na mimi nichukue imani nao nginya Naro Moru. Nakwambia nikiwa hapo Pastor Laban akaniambia tukiwa hapo kwa stage, no mothe pastor ri nĩngwenda gũkũrathima ĩ ũthiĩ ũkĩnyuaga maĩ barabara. Akanipatia 200. Kai angĩamenyaga ndiarĩ ona kĩ mama Ngai okeire hau. That was faith. Hiyo 100 nilipa kutoka hapo mpaka Nyeri 100, Nyeri mpaka Naro Moru 100, hau hangĩ ngĩambata magũrũ nginya harĩa hetagwo Ngai Rigithathi. Nikafika shule. That is faith. Nikitoka kanisani sikuwa na namna, sikuwa hata na 10, lakini kwa naamini lazima nifike Naro Moru. Muujiza ukafanyikia pale kwa stage. Praise God.
Ya mwisho, nikiwa Mahiga Meru, msichana mmoja anaitwa Eunice, mpaka leo tukateremka naye, nikamwambia na Eunice ni ndio nao gismaili. Sionagi unasema unakuwa na kashida. Akaniambia yes, I have a problem. Mimi sababu nilikuwa nataka kuwa catering, kufanya catering, kuwa caterers, lakini nilienda nikakataliwa kwa sababu ya hesabu. Nikamwambia na huko another alternative choice number 2 ilikuwa nini? Akaniambia hapana, mimi nilikuwa tu nataka hiyo. Tukiteremka na msukuma abadilishe mawazo anakataa. Mpaka na mimi nikaingia kwa mawazo yake nikamwambia nani maurathi ota caterers. Akasmile. Nikaona hau niho arendaga. Sasa nikamuuliza na ulikuwa umeenda shule gani? Nilikuwa nataka kusomea Treetop. Yo, that was my choicest. Nikamwambia si tunaweza omba uende hapo ujaribu tena. Kaniambia yes, you can pray. Tuliombea kwa hiyo barabara kitapo tufike pale kwa Mama Saimo. Nikamuombea, tukitembea na kamwambia usifunge macho, tutembee tukiombea, tukiombea, tukiomba, nikamuombea, nikamuombea, akaniambia nitaenda kesho. Akaenda nyumbani, kuenda nyumbani tusimu ilikuwa imetokea tokea, ni wakati wa Kibaki. Niliona simu ya mama yake. Kaniambia, sasa umeambia mtoto aende shule, si utume fare. Nikamwambia Mungu atapeana. Ndio kile kitu. Mungu atapeana sababu nilikuwa nimeomba. Ni imani. Praise God. Lakini unajua sasa mama ameona kuna mzigo imeingia, hakuwa amejipa. Mimi na mimi tunatumia imani hapa na msichana imani yake iko juu. Msichana alienda Nyeri the following. Nilikuwa nimemwambia ukienda Nyeri nipigie simu nikuombee hapo kwa stage. Hakupiga. Alinipigia simu akitoka hiyo college. Nikaona ni ya Eunice. Simu nikamuuliza ndio unaenda? Hapana. Hapana pastor, mimi niko hapa na kupigia simu na niko na karatasi za kuingia class. Nikamwambia kwani ulienda? Ndio, na nimepewa karatasi. Imeendaje? Hata hawakuangalia, wameniuliza kama nikutaka tu nataka catering. Nikamwambia ndio, nikapewa form ya kuripoti. Faith. Faith ina shida mambo magumu. Sasa siku nyingi alikuwa amekaa na huzuni, lakini ni nini itakana kwa hiyo vita? Imani. Faith. Kumbe naye Mungu akatuma mtu akanitumia, sababu tunatumika. Imani ya msichana, tukaomba, imani ikainuliwa, ikaangusha ngome, akaingia. Leo ni catering. Ni caterers huyo mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Imani. Hiyo ingine anasema salvation. Salvation kusema we must confess. Lazima tukiri na tuseme tumeamini Yesu alikufa akafufuka na akaenda mbinguni na siku moja atarudi. Imani ya confession inasema you must take the helmet of salvation. Salvation ni kuconfess. Na anasema hiyo ingine ni kuchukua the sword. The sword ni neno la Mungu. Na sword lazima you have to swing your sword. Rũhiũ rũngĩthiĩ mbara-inĩ rĩ, nĩ gũcera rũcera? Njũra ĩrĩ, rũhiũ rũrĩ njũra-inĩ is harmless. No njũra yumĩte, no rũhiũ rumĩte njũra-inĩ, it can do anything anytime. Bwana Yesu asifiwe. Lakini upanga ukiwa bado uko kwa mfuko wake, harmless. Na hapa inasema and take the word of God, the spirit, the sword, the sword, the word of God. Uchukue upanga every time, usiweke upanga wako kwa mfuko, swing it every time. Ũngĩkora mũmathai ũrarĩithia na kĩbanga gĩkaga ũguo rĩ, no mũkwĩrĩrie? Mbũri-inĩ ciake. Lakini akiwa ameweka hapo na amefunika na shuka, adui atakuja mpaka wapi? Atatoroka siku ile ataitoa hivi. Angeruta ũguo. Lakini hii inasema and the sword, the sword, the word of God. Na ndio nasema lazima kila Mkristo atabue kusoma maandiko. Na kama hajui kusoma, ita mtu kama Alex, thomera haha. Kuna mama moja alinitumia hivyo. Somera, unasomewa unashika. The more words of God unaweka hapa, hiyo sword yako every time is swinging. Swing it. Ukiswing hivi, kuna mapepo hata ikaribia, lakini ukiifisha, things are not okay. Na hiyo ingine inasema praying all the time, na kuomba. Na maombi yetu ni kuongea na Baba. Kuongea na nani? Sasa tuseme Mr. Kahiga pale ako na watoto, ama tuseme Mama Alex hapa. Alex amekuwa mkubwa, ameenda kufanya kazi kwigi, lakini mwaka upite bila yeye kukupigia simu.
Utasema nini? Ikae mwana wakwa ekirwo abduction. Eh? Si bali najua unaongea na baba. Ona ithuĩ twaragia na aciari aya mena aciari, niĩ ndirĩ na aciari. Lazima mtoto, kama mtoto ni wako hakika, lazima awe akikuongelesha wakati kwa waka. Watoto wangu wananipigia simu most of the times, wanapiga simu. Najua hata Wycliffe wakati umeenda mbali bado napigia mom, how are you mom, mko aje? Communication ya mzazi na mtoto lazima iwe very active. Nayo maombi ya Mkristo is the communication with the Father. Baba lazima anataka kujua how are you doing. And that is why you must pray all the time. The more you pray, connection yako, attachment yako na baba is very strong. Ya kwamba demons wanaogopa. Wanajua huyu mtoto na baba yake ni mwaragia muno. Kwenda tuitangĩmwarĩria ũyũ na ithe rĩ nĩmakuhanĩrĩirie mũno. Huyu na baba yake wamekaribia na tu sana. Hawa usigire hiyo uhusiano wao, utaletewa maneno. Baba ya kwanza ni mkali sana. Mapepo atasema hivyo sababu anajua you really pray. If you are really a child of God, you must call home. Lazima uwe ukiongea sana na baba nyumbani. Praise God. Na ya mwisho ni perseverance. Mukiragĩrĩrie. Amen. Kama uko karibu na mtu mwambie kiragĩrĩria. Ni kiragĩrĩria. Praise God. Gũkirĩrĩria, gũkire. Na wimbo ingine ikaimbwa na Wakorino ikasema gũkirĩrĩria, gũkirĩrĩria, gũkirĩrĩria kũnene, Saitani ahotagwo nĩ mũndũ ũrĩa ũkirĩrĩria, gũkirĩrĩria, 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 gũkirĩrĩria mathĩna. Praise God. You must be persevering. Si wakati wote mambo iko sawa, mambo wakati mwingine inaenda segemnege, inaingia hivi na hivi, but you must persevere. Momĩrĩrie. Mwathani arogocwo. Hauwezi sema ati utahama nyumba sababu umeshindwa kulipa mwezi moja. No, kirĩrĩria ni ũkarĩha ũcio ũngĩ rĩrĩ double double. Bwana Yesu asifiwe. Usiende kulala nje. No, vumilia. Usiseme hapana gũtirĩ Ngai tondũ ũmũthĩ ndirĩ na gĩtũngũrũ. Hapana, chemsha kula. Kesho utakaanga. Wewe sema hey, na Ngai nĩ athũire mũno ũmũthĩ ngũruta cumbĩ. Ah, kula bila chumvi. Kesho utaweka mpaka Royco mchuzi mix. Sababu Mungu anataka mũndũ mũkirĩre. Yeni, siku moja nilienda mahali Higa nakaa kule Subukia. Nikifanya door to door na outreach na kufuata watu hivi, nipata wamoja akaniambia niye pastor. Niĩ no njaũka kanitha-inĩ tondũ ndĩna gathĩna o kau tu kamwe. Niĩ kĩratũ gĩakwa no kĩu. Na kĩratũ kĩu nĩ kĩratarũkire na gũkũ thutha. No Ngai harĩa kwĩhera karatũ no ngũka. Aki nilimwambia hapana. Lazima uonyeshe Mungu ya kwamba gwĩ thĩna na gũtarĩ no mwendete na nyũmba yake no ũmĩtĩaga. Tembea mguu. Zamani kwani wewe ulizaliwa na viatu? Mtu alizaliwa bila nguo, bila kiatu. Kupata kiatu ni muujiza. Kuja mbele ya Mungu bila kiatu. Mungu hataangalii viatu, anaangalia kama unamtambua hiyo ni nyumba yake na yako. Ni wale kuhe kiatu. Ni leo tu kiatu kimelaruka, siku nyingine utapata pea mbili tatu cha ucenjanagia. Praise Jesus. Kuna kanisa nilikuwa nasoma ilikuwa inaitwa East Africa Pentecostal Churches. Na kuna mzee alikuwa anaitwa Ruheni. Alikuwa amepewa ibada ya kuongoza kanisa. Akavaa suti mzuri ya black na tai. Lakini kulikuwa kumenyesha sana na alikuwa anatoka mbali anakuja mpaka mahali kunaitwa Kagati. Na matope ni ile ya kukamata. Kiatu solo yote ikararuka. Na hakuwa na pesa kupeleka kwa fundi, alikuwa na pesa tu ya kutoa sadaka. Alisema hivi kwa barabara, iratu mutigiria thiĩ kanitha no ngũthiĩ. Alizitoa akasifisha mahali kwa kishaka, akainuka acioe nigetha agatwara kwa fundi. Akakuja ile trouser agĩũka rĩu atongoragia haha ibada ĩ nini suti na magũrũ mũbuto nĩ mũkũnje no iratũ ndarĩ. Akamaliza na hasemi. Alisema akimaliza ibada akasema niĩ njugire ngũka ũguo ti iratũ itoima itarũkĩire barabara nĩ ndoro no ndoiga ndingĩcoka mũciĩ. Na tukapiga magoti, tukapiga makofi, tukamwambia asanti, umevumilia, nĩ kũũmĩrĩria, nĩ gũkirĩrĩria. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũkiragĩrĩria nĩ atoragia. Bwana Yesu asifiwe. Tukiuliza Pastor Kahiga, ile safari ametembea ujanani mpaka hapa, amekirĩrĩria mambo mengi.
Mwathani arogocwo. Ona ithuĩ nĩ tũkiragĩrĩriei gũkirĩrĩria gwitũ nĩ gũkũhota shaitani. The more tunavumilia, tunamshinda shetani na tunamfurahisha Mungu wetu. Praise God. Tusimame na miguu yetu. Siwezi bila wewe, siwezi bila wewe, siwezi bila wewe moyoni mwangu. Siwezi bila wewe, siwezi bila, siwezi bila wewe oh, siwezi bila wewe, siwezi tukili, siwezi bila wewe moyoni mwangu. Siwezi bila wewe, siwezi bila wewe, siwezi bila wewe mo. Mwambie Bwana, ninatambua nguvu ambazo umeweka ndani yangu na nitazitumia na sitanyamaza na sitanyamazishwa na nguvu za mapepo. Nitatetea ulichonipatia, nitatetea utajiri wangu, nitatetea afya yangu, nitatetea kazi yangu, nitatetea ndoa yangu, nitatetea watoto wangu, nitatetea bibi yangu, nitatetea bwana yangu, nitatetea wazazi wangu, nitatetea imani yangu, nitaweka mipaka, nitailinda, sitaachilia ndui aingie, sitaachilia mapepo anisingizie, sitafuata sauti za shetani, nitafuata sauti ya Yesu. Nimeamini aliye ndani yangu ni mkubwa kuliko aliye nje. I have the power to overcome every other evil in this world. Niko na nguvu ya kushinda yote, mapepo hawana uwezo wa kunishinda. Baba, nitasimama, I will confess. Nitaweka upanga wangu, sitauweka ndani ya chondo, nitauchukua, nitautumia in the name of Jesus. Bwana, naomba unifike nguvu ya ukweli, nguvu ya maombi, nguvu ya kuvumilia, nguvu Baba ya kukiri mazuri umetenda, nguvu Bwana imani katika jina la Yesu, nguvu ya utakatifu. Ninaomba Bwana nijifike Baba, nipe uwezo wa kuishi na amani na kulinda amani na kutunza amani katikati yangu na watu wengine in the name of Jesus. Tuinue mkono wetu juu wa baraka wa kulia, tuombe baraka. Baba, katika jina la Yesu, nabariki wateule hao wote katika jina kuu la Yesu Kristo. Baba, natangaza hao wote ni soldiers. Hawa ni askari wanaoshinda vita. Hao sio wa kushindwa. Aya nĩ arĩa matahotagwo Ngai na matingĩhoteka. Aya Ngai matirĩ marekirio nĩ thũ megũtũra maciĩkirĩtie. Aya Ngai megũtũra marĩrĩirie no marũagĩrĩra. Baba, ndahoya mahũthĩra Ithe witũ matuĩke ciumbe mũrũmu wa thĩ ĩno, matũrie thayũ kũrĩa guothe marathiaga Ngai, mahote hinya wothe wa thũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ciana cio itigũthũkio nĩ ikwagĩra mũno, athuri matigũthũka nĩ mekwagĩra mũno, atumia matigũthũkio nĩ mekwagĩra mũno, mawĩra mao nĩ mekwagĩra mũno Ngai, na matũre ũrĩa wothe mekaga Ngai nĩ ũrĩgĩa na umithio. Magũtũra marĩ itugĩ wĩra-inĩ waku Ngai mũnene, magũtũra itu rĩaku rĩmahingũkĩire, wĩra wa moko magũtũra wĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũkirĩrĩria Ngai wakwa nĩ ndahoya ũrotũra hamwe na matukũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. How I bless them, dear Lord. Mwathani, hĩndĩ yothe makiumagara koragwo hamwe nao Ngai. Bless them as they leave, my God, as they go. Magĩcoka Ngai marathimage, ũtheri waku ũmaragĩra Ithe witũ, gĩthithi gĩaku kĩmatiragĩre Ngai, ngũi ngerahũrwo matũranagirie Mwathani, na ndũkareke makarumĩka Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ruta wĩra Ngai, ũrehe maciaro maingĩ ũthamaki-inĩ waku. Nĩ twarathima kanitha wa Baraka, nĩ twarathima itũra rĩa Baraka, ona itũra rĩrĩa rĩrigicĩrĩre rĩa Icuga. Nĩ twarathima etĩkia othe, nĩ twarathima hunjia othe, nĩ twarathima arĩa othe metĩtwo Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na arĩa matarĩ maretĩkia nĩ twameta ũthamaki-inĩ waku, arĩa matarathiĩ nyũmba-inĩ yaku Ngai nĩ twamete nyũmba-inĩ ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We ndaimono mahingagĩrĩria, ehera njĩra-inĩ ciao rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mahia marĩa marũgamĩte na makambarara gũkũ rĩu Mwathani twamarĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, matirĩ hĩndĩ mangĩka ũndũ ona ũrĩkũ, nĩ matoretio nĩ thakame ya Jesu. Baba, nĩ twarathima bũrũri witũ na thirikari itũ, twahoya thayũ, twahoya ũtheremu, tũkiumagara korwo hamwe na ithuĩ, tũranie hamwe na ithuĩ, twaragĩrie mũthenya na ũtukũ, na kĩrĩa tũgĩte nakĩo kiugo gĩaku Ngai kĩrotuĩka gĩa kũhiũria tarĩ mũcarite tarĩ rũhiũ rwa njora, tũhũrane mbara Mwathani, tũrũe tũtoranie o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. And now may the grace and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. May God bless you.